Nisikilize popote pale ulipo, ninatumia fimbo hii kama sehemu ya mawasiliano, kama sehemu ya mawasiliano. Ajali yoyote za barabarani, ajali yoyote iliyoandaliwa kwa ajili yako ili usivuke mwaka salama, kipindi cha mwisho wa mwaka huu, nataka nikuambie, ninavyovunja hizi vitu, hii ajali imevunjika katika jina la Yesu Kristo. Una uhuru wa kupita, una uhuru wa kutembea, hakuna ajali yoyote. Uko huru kusafiri wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako. Utaenda nyumbani kwenu, utasherekea sikukuu na kisha utarudi mahali pa kazi yako, wala hakuna ajali, na utafanikiwa, utafanikiwa kila eneo. Nataka nikuambie, utaenda kwenu na utarudi. Mwaka 2024 utafanikiwa, utajenga, utaendesha na utafanya mambo makubwa ya kushangaza sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuponya, Mungu amekuponya, Mungu amekuponya. Na nataka nikuambie kwamba hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi. Kuna mtu ambaye unasubiriwa upate ajali alafu uguzwe, ikifika tarehe 31 ufe, waseme amebakiza siku moja kumaliza mwaka. Hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari, uko huru kutembea wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Hakuna mtu utakayempoteza kwenye familia yako. Nimevunja ajali ya barabarani. Vile hii fimbo ilivyovunjika, vile hii fimbo ilivyovunjika, ndivyo ajali za barabarani zimezuiliwa kwako, zimeondolewa kwako, zimeondolewa kabisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuombea na nimekuombea. Nataka sasa shiriki maombi hii kwa kushare kwa magrupu 7, watu wajua kwamba Mungu amekulinda, watu wajua kwamba Yesu ni Bwana, watu wajua kwamba wewe haujafa na hautakufa. Share haraka haraka, share kwa magrupu 7, share kwa magrupu 7. Utaenda kwenu na utarudi salama katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. You are blessed.